Tuambie Hashim Ibwe kutoka Uwanja wa Taifa hapo jijini Dar es Salaam.
Michael, labda nikwambie tu kitu kimoja kwamba bado watu wanaendelea kumiminika uwanjani hapa, na hii inaonyesha kwamba ni kiasi gani mchezo huu ni mkubwa kiasi hicho kwamba mpaka majira haya tayari watu ndo kwanza wanaingia eneo hili. Lakini nikwambie tu kwamba Michael, mchezo huu utakwenda mbashara majira ya saa 11 kamili jioni kama tulivyoanza matangazo haya moja kwa moja mapema asubuhi ya leo kuanzia kwenye Sport AM na vipindi vingine ambavyo vinafuata. Na sogea kwenye gari za matangazo. Nisikilize vizuri Michael, gari za matangazo, si gari ya matangazo za Azam TV ambazo unaweza kuziona. Teknolojia ya hali ya juu, gari ambazo zimefika hapa.
Leo full mziki leo.
Leo si kitoto, si kawaida sana.
Hashim, hatumu mtoto sokoni leo.
Na Michael,
Naona leo full mziki.
mtoto hawezi kutumwa sokoni leo. Bila shaka kabisa Michael, nikwambie kwamba leo ni full mkebe, full nondo, full kila kitu, kwa maana ya kwamba aina ya watu ambao wamekuja hapa ni wale ambao wanakuletea burudani hii siku zote, ni watu ambao wamebobea. Unafahamu kwamba hii ni the most leading sports house in Tanzania kwa kimombo, kwa Kiswahili ni nyumba bora inayoongoza kwa matangazo ya Kiswahili ya mpira wa miguu kwa Tanzania. Nani asiyefahamu ukubwa wa Azam TV linapokuja swala la soka, na ndicho ambacho ameamua kukifanya hii leo.
Umekosea na kimoja hapo, umekosea na kimoja.
Basi jipya kabisa Haiga ambalo
Na vumbi, na vumbi, vumbi.
bila shaka unafahamu michezo ya aina yote Sports House, kwa maana michezo ya aina yote Michael, kula vumbi, tennis, mchomo na Ahmed Abdallah na vitu vingine vingi. Lakini leo tunaangalia OB. Umeona hii hapa Michael, OB Van Outside Broadcasting HD kwa kiwango cha juu kabisa.
High definition.
Imekuja hapa kufanya backup ya kutosha bila shaka kabisa, kwa maana ya kwamba picha itakayokuwa inatoka hapa Michael iende kwa viwango vile vya kimataifa ambavyo tumevizoea kwenye takriban misimu minne ya ligi ambayo imepita, ukishuhudia ndani ya Azam TV. Madirisha ambayo anapokea kila kitu ni haya hapa, na chief engineers wote wako hapa, staff wa kutosha wa Azam TV wamefika hapa. Ikibidi tutachagua kidogo. Kiroboto, mambo vipi?
Salama, unakuwaje?
Hashim, Hashim, Hashim.
Pole na kazi.
Ah, salama, nashukuru.
Hashim.
Naam. Naam Michael.
Ranjan yuko hapo karibu.
Bila shaka kabisa ndio natamani nianze kujua kwanza kwa Kiroboto, tuangalie na Ranger hapa. Mambo vipi kwanza?
Ah, mambo mazuri.
Hebu niambie, mechi kubwa, atmosphere ni kubwa sana ya watu nje huku. Kilichofanya leo mje na mziki mkubwa hivi kwenye eneo la tukio ni nini?
Ni maandalizi tu. Leo tumejiandaa vizuri kwamba tunahakikisha hatuwezi kufelia. Yaani kila kitu lazima kiende vizuri. Ndio maana umeona tumeleta gari mbili kwamba moja inakuwa kama backup ya kazi yetu. Yes.
Mr. Ranjan, why are you running away from me? Come here please. Michael, Mr. Ranjan alikuwa anajaribu kunikimbia hapa. Tell me the secret behind having two OBs on the ground today.
See, this is today's a very important match, especially before VPL starting. It is a big kickoff actually before VPL. So we have to make sure that everything technically perfect.
Okay.
So we are providing one more OB van here, considering the importance of this today's match. So it's as a standby.
Renjan anakuambia kwamba kutokana na ukubwa wa mchezo, Mebu Al-Haddad ambaye ataswitch mchezo huo pia yupo.
Naona Mebu yuko hapo. Atuambie anatupa vionjo gani leo?
Mebu kwa maagizo ya bwana Michael anasema usikimbie. Kwa maagizo ya Michael, Mebu anakimbia. Rudi njoo kwanza.
Mfuate hapo hapo.
Mebu, mambo vipi bosi?
Poa tu.
Uko fresh?
Poa kabisa.
Kwa Watanzania ambao hamfahamu, picha zote zitakazochanganywa, production ambayo itaonekana kwa ukubwa wa kiwango cha kimataifa ya Azam TV hii leo itakuwa ikipigwa na Mebu Al-Haddad. Si jina geni sana kwenye masikio yenu. Mebu, mechi kubwa hii, watu wanategemea kusikia vitu vingi, kuona vitu vikubwa sana katika production ya leo. Unawaahidi nini Watanzania ambao wanaangalia Azam TV sasa hivi?
Wao wakae tu mkao wa kula, wataona kitu kizuri sana. Kama kawaida, si unajua HD sisi. Safi kabisa, wala sio na wasiwasi. Hapa akiwa Yanga, akiwa Simba, sisi kazi yetu kuonesha game fair. Hatuna wasiwasi hilo.
Yale maslomo, ma offside, mautata utata leo hamna lolote leo.
Hamna, yani kila kitu tuko poa, usijali kabisa.
Huyu ndo director wa mchezo mzima wa leo.
Mpe tano, mpe tano hapo.
Lakini haya magari bwana, Mebu nakupa gwala. Mebu nimempa gwala Michael kwa hisani yako. Lakini magari haya yasingeweza kufika hapa kama kusingekuwa na waungwana wawili watatu ambao kazi yao ni kuhakikisha mabasi pamoja na malori yanafika kwenye viwanja safi kabisa ili muweze kuangalia, au vipi? Mzee Mazuri,
Salek.
Naam.
pole kwanza na kazi.
Asante bwana.
Hebu niambie, kutoa magari haya kuzunguka zunguka nayo na kuhakikisha kwamba watu wanapata picha, unawaambia nini Watanzania leo?
Waangalie tu kama kutakuwa na burudisho la aina yake manake. Manake tumejipanga na tunataka tuonyeshe vitu ambavyo havijawahi kuonyeshwa yani. Fana aleki.
Sound engineer Kidabu. Kidabu njoo. Kidabu anataka kukimbia Michael.
Kidabu anaenda wapi bwana?
Kidabu, wewe ni moja kati ya sound engineers.
Zile ambiance zile.
Nataka shangaa Michael anataka kukimbia Kidabu.
Na mimi na mic yangu kwanza.
Kidabu yale mabao ambayo unasikia watu wanashangilia, waa! Namna gani vipi bwana ndo anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia.
Ambiance yale.
Kidabu, leo umejipanga vipi?
Bwana, leo tuko vizuri sana kupita maelezo. Kwa sababu mechi kama hizo waga hatufanyagi ajizi, hatufanyagi utani utani. Yaani kifupi tuko vizuri.
Umetandaza maiki ngapi?
Maiki na maiki kama 23 hivi uwanjani.
Uwanja mzima.
Watu wataona. Kuna maiki kama 23.
Azam TV burudani kwa wote. Senior commentator Hassan Hemedi Mvula ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza katika eneo hili. Bahati tu ni kwamba shughuli ya leo ina Pasco Evarist Kabombe na Baraka Hudson Mpenja, lakini wahenga hawa lazima wafike Michael hapa ili kutiatia zile chumvi.
Mvula naona amepiga nyumba ya hatari.
Mvula ametia jumba leo. Si mtu wa mchezo mchezo, si mtu wa mzaha mzaha sana. Hassan Hemedi Mvula, senior commentator, mara yako ya kwanza pengine kutangaza mechi ya Simba na Yanga kwenye television, kitu gani hasa ulikuwa unafikiria na ukawa unakiona?
Yote habari show. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo watazamaji, wapenzi na hata sisi watangazaji mara nyingine tunapata wakati mgumu kulingana na ukubwa wa pambano lenyewe, lakini kimsingi ni kwamba tumejiandaa, tumejipanga vizuri, tumepata semina za hapa na pale, lakini watazamaji, wasikilizaji watarajie kitu kipya kabisa, ubunifu wa hali ya juu. Tumekuja kivingine, na kama ambavyo unavyoweza kuona tuko sawasawa, tuko barabara. Wanasema ukiona mkoko unaalika maua, ujue unaashiria kuanza kwa msimu mpya.
Anakuachaje?
Kwa hiyo shughuli ya leo ya ngao ya hisani ndio mwanzo wa ligi kuu ya msimu huu.
Mkoko.
Kitu kidogo cha mwisho, wanaotangaza mpira ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine ulishauriana nao mawili matatu kabla hata ya kuwa bora walivyo katika soka hivi sasa. Mchezo wa leo ni mkubwa, vijana wako watu wana imani nao, watu wanatamani kuwaona wakiangusha burudani ya kutosha. Watanzania sasa nyumbani wanamsikia Hemedi Mvula Hassan anawaambia kuhusu Baraka Mpenja na Pasco Kabombe.
Ni vijana wanaokuja sasa hivi, na nafikiri ni fursa kwamba kwa watazamaji kwa kipindi hiki tunaendelea kuwaachia vijana wanaokuja waweze kufanya kazi, na hakunaga marefu yasiyokuwa na ncha, kwa sababu sisi umri unakwenda. Mimi nimebakiza miaka 13 ya kisheria ya mtu kustaafu kazi. Sawa bwana. Sasa ni lazima uwe na mbadala. Ila nitakuwepo kwenye mechi ya wakongwe wahenga wenzangu inayoanza muda mfupi tu kuanzia sasa saa 7:30 mpaka saa 8 tutakuwa kuna ile mechi ya utangulizi. Ile jeshi aliingii vitani bila komando, ile ninayo mimi.
Hassan Hemedi Mvula atakuwepo mwanzoni na mechi ya Wakongwe, wataalamu wanawajua vizuri sana. Edwin Mselemu ni moja kati ya watu ambao watakuwa wakisaidiana na Maulid Kidabu katika mambo ya sauti. Mike nimeambiwa ziko 26 uwanja mzima.
Naam, naam. Bila kupinga.
Kwa hiyo ambience leo sio ya kutosha, ni ambience shituka.
Ambience za kuoga.
Haya, Edwin Mselemu.
Hatari tupu leo.
Jackson Lupanda, katika eneo ambalo pengine linaweza likawa lina lawama kubwa ni eneo la slomo, kwa maana ya picha mnato zile. Leo mambo vipi?
Leo kwa kweli, kusema kweli, hii ni mechi kubwa, ni mwanzo wa msimu wa ligi. Kwa kweli tumejipanga kisawasawa kweli kweli, ndio maana umeona tumekuja na gari mbili kwa ajili ya production kubwa. Tumefunga kamera 8. Kamera 8 zipo uwanjani tupate engo zote za uwanja, za mashabiki, za nini. Kwa hiyo leo naahidi mashabiki yani hawatamisi kitu chochote kutoka uwanjani kwa sababu kamera ni nyingi na timu ipo imejipanga kweli kweli kuhakikisha tunawapa burudani watazamaji wetu wa Azam TV.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.